Naam, habari gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asili? Leo Dr. Mtitu na kwenda kukuelezea dawa hizi unazoziona hapa. Huo ni mchanganyiko wa dawa ambazo zitakwenda kutibu ama kuondoa uvimbe tumboni. Wewe ambaye una uvimbe tumboni, dawa hizi zitakwenda kuondoa uvimbe na utakuwa sawa bin sawia. Basi nisikilize kwa makini ili uweze kutambua dawa hizi ninazokuelekeza hapa. Dawa hizi ninazokuelekeza hapa ni huo mchanganyiko unaouona hapo. Hapo nilikuwa namwandalia mteja wangu ambaye yupo Norway, na mchanganyiko huu umeshatumwa kupitia DHL umekwenda kule Norway. Basi dawa zilizoingia humu ni dawa zifuatazo: kuna mjafari, lakini pia kuna mkumbi, kuna unga wa tunda la amla, kuna mtopetope, kuna mkunju, kuna uwatu, lakini pia kuna mputika, kuna unga wa majani ya mlonge. Lakini hata ukipata unga wa tunda lile wa mbegu zile za mlonge wala hamna shida yoyote, inafaa. Lakini kuna unga wa majani ya muosha fedha, lakini pia utaweka tunda la lile la mwegea. Utaandaa unga mzuri ambalo ni la tunda la mwegea ama mvunge. Utachanganya mchanganyiko wako wa kunywa siku 14 mpaka siku 21. Hakikisha unapata dawa nzuri ambazo zimeandaliwa vizuri na dawa ambazo ni zenyewe. Ukipata mchanganyiko ambao ni wenyewe utakwenda kukusaidia na mambo yako, matatizo yako yatakaa vizuri. Ndio maana mara nyingi huwa nasisitiza hakikisha unapata dawa zenyewe original. Nunua dawa original ili upate matokeo mazuri. Usiseme dawa haijakutibu. Je, ulitafuta dawa zenyewe original na ukatumia? Basi hakikisha unaacha vizuri, unaacha kununua dawa zile ambazo ni mbaya, ambazo sio zenyewe, sio original, na unatafuta dawa original, miti yenyewe. Kama hapa ofisini kwetu Gongo la Mboto tunazo dawa zenyewe original na utazipata hapa ofisini kwetu, utatumia na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Mchanganyiko huu utatumia kwa kunywa. Mchanganyiko huu utatumia kwa kunywa. Wewe ambaye unahisi una uvimbe ama wewe ambaye umeshapima kwenye x-ray na umeonesha kwamba kuna uvimbe tumboni mwako, basi utatumia mchanganyiko huu siku 14 mpaka siku 21, yaani wiki 2 mpaka wiki 3, na utakaa sawa. Dawa hizi zitakusaidia inshallah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Tumia dawa, lakini pia muombe na Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio mwingi wa rehema na amani. Yeye ndio anaweza kufanya uwezo wa wewe kupona moja kwa moja, kwa sababu miti hii ni ya kwake yeye Muumba, na sisi tunamuomba, tunaitumia kwa ridhaa yake na tunapata matokeo mazuri kabisa. Basi usisahau kunifollow kule Facebook, TikTok, Instagram, hapa YouTube usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Acha comment yako wewe ambaye umetumia na imekusaidia, wewe ambaye huwa unaagiza dawa kwetu, acha comment yako ya huduma zetu. Shukrani sana ndugu zangu, muendelee kunifuatilia hivyo hivyo. Dawa hii utatumia kunywa kwenye maji ya uvuguvugu, nusu kijiko kwenye chai au maji ya uvuguvugu asubuhi na jioni. Nusu kijiko kwenye kikombe ambacho umeshaweka hayo maji ambayo umeyachemsha au umeweka chai, lakini chonde chonde chai isiwe na sukari. Dawa hii itakusaidia vitu vingi sana. Hata wewe ambaye una vidonda vya tumbo nyemelezi, itakuondolea dalili hizo za vidonda vya tumbo na utabaki kuwa sawa kabisa inshallah. Shukrani sana ndugu zangu.